Wapo wasanii tunaona wanatumia mihadarati, wanakoa koa hata kwenye nyimbo zao na nini. Mihadarati sio kitu kizuri. Nakwambia ukweli, tufungiane mimi na wewe hela hapo. Ukimpa milioni 6 anamtukana Makonde. Kwa sababu kwa namna anavyojishusha yule, hata 6 nimeona ndugu yangu tunataka tumpe milioni 2,700,000. Fai na hatofaa. Hiyo ni tunakukatisha tamaa mapema ili ujue kabisa haufai.
Hebu tupe mwendo wa 2022.
Global Exclusive.
Okay bana, iko sawa sana na asante pia kwa kusubscribe YouTube channel yetu. Nikuambie kwamba katika kuzunguka kwangu bwana nikasema kap kap kap, leo lazima nikutane na fundi majumba. Huyu hapa suti kali. Anzia chini pale Amos.
Yeah.
Anzia chini, anzia chini kabisa, mpe heshima yake bwana.
Ni vitu vizito vizito napiga, navaa vitu vizito vizito tu kwa sababu niliwaambia watu kama mimi ni ambassador wa makampuni.
Fundi majumba.
So wanatakiwa kuonekana kama ambassador makampuni. Yeah.
Sawa sawa. Hebu niambie hii suti imegharimu kama bei gani hivi?
Ni hela nyingi, ni hela nyingi kwa na sasa hivi unajua tukitaja vitu watu wanasema Baba Levo anaongeza masifuri, lakini ni hela nyingi.
Hata glasi pia zenyewe hapo juu Amos tunaiona sio kinyonge.
Ni vitu vigumu vigumu tu yani ninavyowapa watu sasa hivi. Sasa hivi nawapelekea watu vitu vigumu vigumu tu.
Noma sana.
Yeah, niambie.
Okay. Niambie mambo matano ambayo kwa haraka haraka unaweza kumshauri kijana asijihusishe nayo kabisa kwa mwaka 2022 anaweza akamfelisha kimaisha. La kwanza.
Kwanza kabisa utumiaji wa mihadarati. Wapo wasanii tunaona wanatumia mihadarati, wanakoa koa hata kwenye nyimbo zao na nini. Mihadarati sio kitu kizuri. Sawa? Ukiwa unavuta vuta mabange manini unakuwa na maamuzi ya hovyo. Umeona bwana, hata kama ukiwa ni kiongozi lakini unavuta mabange na nini, inakupoteza kwenye mwelekeo wako. Unaweza kutoa wasanii wanaanza kukimbia na vitu kama hivyo. Yes.
Sawa sawa. Hilo la kwanza. La pili?
Jambo la pili ambalo hapaswi kulifanya kabisa ni kushiriki katika vitu ambavyo havijui. So bana, kama kitu huna uhakika nacho ukijui usishiriki. So bana, kwa sababu moja, kuna nazungumzia mambo kama maandamano, vitu uhakikisha unaandamana unajua kabisa haki yako unaoipigania ni ipi. Lakini sio unaenda tu kama kiboya boya.
Sawa sawa. Hilo la pili.
Yes.
La tatu?
La tatu, usnitch. Usiwe snitch. Usiwe mtu wa kuchukua maneno huku ukapeleka huku ukachukua huku ukapeleka huku. Kama unasema kitu sema live, simamia msimamo wako. Usiwe mjanja mjanja. Yes.
Sawa sawa. La nne?
Jambo la nne, uvivu. Ukiwa mvivu 2022 ndugu yangu itakula kwako. Ongeza speed kwenye kazi, jitume, tumia akili yako, tumia kipaji chako ambacho Mwenyezi Mungu amekupa uweze kufanya mambo yako yaweze kwenda vizuri zaidi. Kwa mfano mimi target yangu 2022 nimesikia tuzo zimerudi.
La tano
So nitatoa ngoma, ngoma zitakuwa zinalenga tuzo.
Inshallah Ijumaa hapa tunazindua.
Nyimbo zangu zote zitakuwa zinalenga tuzo.
Katika lugha ipi?
Yeah, ndo katika kama ni ngoma ya Kiingereza, kama ni ngoma ya Kiswahili, kama ni ngoma ya Kisingeli, kama ni ngoma ya nini, lakini zitakuwa zinalenga tuzo. Na tunataka hao watu wa tuzo wanaleta tuzo, tunataka kura zionekane, wasituletee mambo ya academy. Watuoneshe kura pale zinavyopigwa, zinavyoonekana, zinavyopanda na kushuka. Tunataka vitu vya design hiyo. Yeah.
Sawa sawa. Hilo pia liende kwa serikali.
Serikali, kwa sababu tuzo ni za serikali, mwisho wa siku wataanzisha tuzo mwaka huu, mwaka kesho zitakufa kwa sababu wasanii wataacha kushiriki kama zitakuwa hazina uwazi. Tunataka tuone kura zinapigwaje, nini kinachoendelea. That is yes.
Sawa sawa. La mwisho, la tano, la mwisho sasa.
La tano na la mwisho ambalo niwaambie tu ndugu zangu wa vijana, ili uweze kufanikiwa, fata nyendo za Baba Levo. Fata kile ninachokifanya mimi.
Sawa sawa.
Fuatilia, kuwa shabiki yangu. Ni nyimbo zangu, maneno yangu na kila kitu yatakupa mwangaza mkubwa kujua wapi ukanyage, wapi usikanyage. Yeah.
Sawa sawa. Tukiangalia katika interview ambayo amefanya Mwijaku juzi juzi hapa, tuzungumzie hapo kidogo tu kwa haraka haraka, ambayo amefanya Mwijaku juzi juzi hapa, amekanusha maneno ambayo uliongea kuhusiana na msanii Country Boy kuondoka pale Konde Gang na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yes.
Umeona bwana, nikasema kwamba nimrudie Baba Levo, nitafute nafasi yake, alafu nimuulize yeye atakuwa na say gani kuhusiana na hivi vitu.
Mwijaku amekuwa ni mtu anaongeongea, anaongeongea vitu havitokei, yani amekuwa sasa ni mtu kama vile amechanganyikiwa, na hiyo ndio tafsiri ya halisi ya Akirandage. Ni mtu amechanganyikiwa. Umeona bana? Dogo, emleta karanga, suti na karanga vinaendana.
Bwana Baba Levo, unakula karanga na hii suti.
Suti na karanga vinaendana. Pima za 2000 peleka pale kwa mlinzi.
Kwa haraka haraka unaweza ukamuuliza nini Baba Levo kwa haraka haraka kupata nafasi hii? Unaweza ukamuulizaje? Ukamuulizaje labda?
Mteja wake.
Yaani kuhusu swali ambalo nataka nimuulize. Mimi napenda sana kumsifu tu katika mziki wake kifupi.
Umeona mambo ya kusifiwa na
Kwa sababu ni mtu ambaye anajielewa kifupi yani.
yeah.
Sawa sawa.
Inatosha ndugu yangu, nataka kumga. Inatosha.
Okay, okay.
Pima mzigo, pima mzigo. Za kupikwa eh?
Unajisikiaje mtu anapokuwa anakuzungumzia kama hivi Baba Levo?
Nasikia raha kwa sababu unajua unapofanya kazi unataka matokeo chanya. Turudi tu kwenye hoja ya Mwijaku. Mwijaku amekuwa anaongeaongea sana.
Sawa sawa.
Amekuwa na vitu ambavyo hana uhakika navyo. Anaongea, ameshambulia sana, hasa baada ya sisi kumueleza kama yeye hawezi kupata uspika. Kaongea vitu vingi, kasema mpaka mimi Wasafi sina mkataba, yeye ndo ana mkataba, sina kila kitu yani.
Na anasema kwamba kwa mujibu wake kwamba alihitaji kukutoa pia kwenye nafasi yako.
Sasa ndio maana nikasema kama hataki kunitoa angeweza kunitoa, kwa nini hakunitoa? Sasa wanasema sina mkataba, mimi nina mikataba mingi kumzidi yeye. Yeye atuoneshe mkataba wake pale. Alipo milioni 1,200,000. Tupigie kelele kwa 1.2.
Yeye anasema kwamba mkataba hawezi kuonesha, ni siri yake na mwajiri wake.
Mshahara wake. Sasa mimi nitakuonyesha kipande cha mkataba wangu ili
Asante, asante. Amos, njoo upate shot nzuri hapa.
uende akaonyeshe, nitakuonyesha mimi vitu vyangu vyote naweka kwenye email.
Okay. Okay.
So bana.
Hakuna kufake fake.
Yeah.
Haina janja janja.
Yes, nitakuonyesha mkataba ili mwisho wa siku asilete mambo ya ujanja ujanja. Sisi vitu hatutaki ujanja ujanja, sisi tunafanya vitu kwa system.
Baba Levo, mimi nakuamini bwana. Suti kubwa kama haiwezi kuongopa.
Yeah. Wewe subiri nikuonyeshe mkataba hapa. Kwa sababu unajua ni mtu ambaye anaongea vitu bila kujua. Oh, mkataba, sio umefanyaje? Sasa mkataba umefanyaje? Ndio tunamuuliza sisi. Mkataba umefanyaje? Watu fungue kwenye, nitamuonyesha mkataba mimi.
Anasema huwezi kuonesha mkataba. Huwezi, Baba Levo hawezi kuonesha mkataba.
Mimi
Hatima yake leo Baba Levo anatuonesha ni kipande ama sehemu kidogo ya mkataba, si ndio?
yes. Mkataba wote huu hapa.
Okay.
Umeona wote huu? Umesikia? Sasa siwezi kuonesha kila, kuna vitu ambavyo hawezi kuviona. Na muhuri huu hapa, huu hapa umesainiwa. Muhuri, sawa, Wasafi FM, sawa, company na muhuri huu hapa. Tamuonyesha mimi kwamba mimi ni nani. Mkataba huu hapa. Sawa? Mkataba huu hapa, Clayton Revocatus kutoka Wasafi Company, ya, hiyo hapo, sawa? Bitini ya Wasafi na Clayton Revocatus Chipando, huu hapo. Na amesema nataka ajue press yangu mimi na mimi nafasi yangu ni nani katika hii hapa job hii hapa.
Katika hoja yake.
Job title nasema ni nani?
Job title presenter.
Sasa unadhani unaelewa kwamba mimi nimeajiriwa kama nani? Hawa ni nani? Wasafi.
Kwenye namba
Amesema kwamba kuna swala la nanili la NSF na nini hii hapa.
NSSF.
Hii hapa NSSF, PPF, PSPF, LPF, si vitu gani gani, vitu vyote vipo hapo.
NSSF hiyo hapo. PPF, PSPF, LAPF.
Umeelewa bana? So yeye kama anaongea vitu kama mtoto, aache kuongea kama mtoto. Sisi tunafanya kazi kwa mikataba. Na mikataba yangu yote hii hapa. Kila mkataba nimeusave kwenye email yangu. Kuna mikataba yote hii hapa, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yote ni makampuni nayofanya nayo kazi na nimesave mikataba ninayo. Mwambie akaonyeshe mkataba wake wa 1.2, pigia kelele. Na ndio maana alivyokuwa anahangaika hangaika, nikamwambia kiongozi wangu, nikamuelezea kwamba bana, huyu Mwijaku hii kelele yake yote anapiga, nakwambia ukweli, tufungiane mimi na wewe hela hapa. Ukimpa milioni 6 anamtukana Makonde. Milioni 6 peke yake. Milioni 6.
Anamtukana Makonde kwa maana nani? Harmonize.
Anahama, anarudia kukusifia wewe kama mfalme. Akapewa 6, akavaa na makoti na kila kitu, ma t-shirt ya Wasafi na 6 milioni.
Kumbe ile ilikuwa deal ya milioni 6.
Kwa mwaka mzima, ni maana hapo atasema mwaka mzima.
Kwa unavyohisi kwamba hakutakiwa kuchukua hiyo milioni 6.
Oh, ni hela gani? Ni hela gani? Sio sasa ni mkataba wa 120 milioni.
Unahisi thamani ya Mwijaku pengine labda angepewa kiasi gani?
Kwa sababu kwa namna anavyojishusha yule hata 6 nimeona tunataka tumpe milioni 2,700,000.
Baba Levo.
In my life nakwambia ukweli, nakwambia kwenye maisha yangu.
Baba Levo, lakini swali moja nikuulize. Unajua point ya Mwijaku kidogo tukiachana huko, point ya Mwijaku kuhusu wewe kutomsupport katika swala lake la kugombea uspika.
Yeah.
Kidogo kama nilitaka kuielewa kwamba yeye ni kijana amejitolea, amekuwa mfano kwa vijana wengine kuwatia ujasiri, lakini pia kuonesha kwamba tuna uwezo wa kupambania nafasi kama hizi. Baba Levo pia ulipaswa uwe mtu mmoja wapo kati ya watu ambao walitakiwa kumsupport.
Nisiwezi kukusupport kwenye kitu ambacho na uhakika hauwezi kushinda. Sawa, sisi tunapambana mapambano tunayoshinda, tupambane mapambano kwa kujaribu. Usijaribu vitu. Huna sifa yoyote ya kuwa speaker. Unataka mimi nikusupport na kusupportije? Mimi sisupport upumbavu. Mwijaku ni mpumbavu, siwezi kusupport mtu mjinga hana akili. Nikae tena msupport eti awe speaker. Why? Why? Na anakuja kupiga press, oh, anatulaumu, anasema sema kina Mpoto na kina Mpoto kwa sababu anawaonea onea. Mimi ni professional. Mimi ni professional. Hakufaa na hafai na hatofaa. Hiyo ni tunakukatisha tamaa mapema ili ujue kabisa haufai. Sisi ndio kazi yetu. Ukiona haufai tunakukatisha tamaa ili usitusumbue. Usisumbue serikali.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Mwijaku alikuwa anasumbua serikali?
Mwehu mkubwa yule. Mwehu yule, mwehu. Unaweza kuletea speaker mtu amechanganyikiwa. Mwehu. Nakwambia ukweli na hii tabia anayoianzisha hii ya kuleta mambo ya kushindana shindana kuhusiana na maendeleo, kuhusiana na hela. Yeye hela tunajua hana fedha. Hana. Anasaini mikataba, anadanganya watu, amepewa gari. Unakumbuka alisaini mkataba, sijui anauza sijui mazao gani, sijui kilo moja milioni, unapata milioni sijui na kila kitu, mambo ya utapeli utapeli. Mwisho wa siku hakuna chochote kilichopewa gari, sijui ni Noah ile. Noah yenyewe inaonekana yuko anatembea na gari alonunuliwa na mke wake. Sasa bado ni mtu yuko kwenye kiwango cha chini sana. Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi nikutakie kazi njema ndugu yangu.
Hata mimi nawatakieni kazi njema. Dogo, leta karanga zangu.
Noma sana. Bwana.
Tumemaliza ndugu yangu.
Tumemaliza.
Kelele.
Nikajua kuna lingine ndugu yangu.
Wow.
Nikajua kuna lingine Baba Levo. Una la kumalizia?
Taki.
Hebu tupe mwendo wa 2022.
Mambo wangu.
Bwana huyo anaitwa Baba Levo aka Fundi Majumba. Oso bana, tumejitahidi kupigana stories hapa na pale na tumepata majibu yake kuhusiana na swala zima la yeye na Mwijaku, yale ambayo yanaendelea kati yao. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi, nikushukuru pia kwa kuweza kusubscribe YouTube channel yetu. Bado naendelea, tumejitoa kwa ajili yako ndugu yangu. Amos yuko nyuma kamera, over.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.